Darasa hili kama mnavyoliona darasa la muda mrefu, na sisi tumeamua kutumia chumba hiki kimoja kama sehemu ya kujihami tu, kwa sababu baada ya kuwa vyumba vingi hivi vimevunjwa, madarasa manne, madarasa takribani madarasa nane, tulikosa mahala pa kuwaweka watoto wetu wa darasa la tatu. Sasa tukaona tukifanya ile shift, kwa maana darasa elimu ya awali, darasa la kwanza na la pili waje mchana, lakini bado darasa la tatu masomo yao, ratiba yao sana inaanza toka asubuhi. Na ukiangalia vipindi vya darasa la tatu na darasa la kwanza la pili wanatofautiana sana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri, kwa sababu jengo hili upande wa juu kwa kweli liko imara sana. Ukiingia ndani hapo ni vyuma vitupu. Changamoto yake tu ni ukuta ambao unauona unakuwa na cracks. Lakini kwa upande wa juu vyuma halitaweza kuporomoka leo wala kesho, lakini kuta ndio zina changamoto. Kwa hiyo kama serikali ingeliona hili, lakini ikatusaidia pia hata kuongeza fedha kwa ajili darasa hili likakarabatiwa tena upya, basi likarudisha hadhi yake kama ilivyokuwa inatumiwa zamani, tunaweza tukashukuru kwa sababu ni moja kati ya madarasa ya kihistoria sana. Mshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, alifika hapa tarehe 30 mwezi wa 11 na akazungukia na akaona hali zetu za vyoo. Alitoa agizo kwa viongozi wa kata na kijiji kuhakikisha kwamba shimo la choo linachimbwa kwa kutumia michango ya wananchi, basi choo kijengwe ili watoto waweze kupata namna gani ya kuweza kujikimu pale. Kwa upande wa vyoo vya wasichana pale tuna changamoto, matundu ni machache sana ukilinganisha na wanafunzi tulionao. Lakini pia kwa jumla yake tunaomba kama uwezekano upo, serikali pia nayo ingetuangalia upande wa vyoo ikatusaidia support ya vyoo, angalau tukaongeza tukawa na vyoo vya kutosha. Maana eneo hili moja unaloliona tunatumia shule mbili. Hapa kuna shule ya msingi Rusaba A na kuna shule ya msingi Kavumu ambao na wao wanatumia vyoo hivyo hivyo ambavyo sisi tunatumia. Hali si nzuri na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusipate changamoto. Lakini kwa kipindi cha masika ukipita vyooni kule, mpishano wa wanafunzi na idadi ndogo ya matundu, kwa kweli hali si nzuri.
Tunafarijika kwa kuona mradi huu wa madarasa unaendelea vizuri, na ni matumaini yangu kwamba serikali italeta fedha kwa wakati hapa palipobaki tumalizie vyumba vyetu vya madarasa. Lakini hali ambayo tumeiona katika madarasa yetu ambayo yako nyuma yetu hapa, ambayo wewe mwenyewe umetamka kwamba madarasa hayo yanatumika, ni hali ambayo hairidhishi kabisa. Mpango wa kuwafanya watoto wetu kutumia yale madarasa kama sehemu ya kujifunzia usitishwe, kwa sababu ni hatari sana, kwa sababu yale madarasa yanaweza yakaanguka muda wowote tukapoteza maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo hayafai kwa usalama wao. Kwa hiyo kwanza yasitishwe, tutafutie utaratibu mwingine, watafutie vyumba hata hivyo ambavyo havijakamilika, bora vianze kutumika hivi, lakini sio vile pale. Yale madarasa yana hali mbaya sana. Kama utaendelea kuyatumia mtakaidi, litakalotokea.